Serikali inakusudia kujenga vituo vya kisasa kwa wakulima, vituo vya kisasa kwa kila wilaya ambavyo vitatumika kusambaza mbinu za kisasa za kilimo, mifugo na hata misitu, kuanzia uzalishaji hadi usarifu wa mazao, ambapo makubaliano ya awali yamefanyika na kampuni ya Uingereza ambayo itajenga vituo hivyo, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa mageuzi ya kilimo ya mwaka 2025 2030 ambao nimeuzindua leo hii ili uanze kutumika rasmi. Miongoni mwa juhudi hizo ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji katika mabonde 7 ya mpunga ikiwemo bonde la Cheju na Kiboko kwa Unguja na Mlemele kwa Pemba yenye ukubwa wa hekta 2300, miundombinu ambayo imeongeza tija katika uzalishaji wa mpunga kutoka wastani wa tani 3 kwa hekta hadi kufikia wastani wa tani 8 na 11 kwa hekta kwa mwaka.
Tuko Zanzibar kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane, lakini pia tuko Zanzibar tunafungua kiwanda kwa ajili ya kuzalisha viuatilifu hai kwa ajili ya mazao shambani, lakini viuatilifu hai kwa ajili ya mifugo, lakini pia na mbolea za asili au tunaita organic fertilizer kwa ajili ya kuboresha uzalishaji. Kwa hiyo tuko Zanzibar sio kwa ajili ya Nane Nane tu, tuko kwa ajili ya kuboresha kilimo Zanzibar na kuboresha kilimo hai, kilimo chenye tija ambacho kitaongeza uzalishaji kwa kiwango kikubwa, lakini pia kitachagiza uchumi unaotokana na mazao ya kilimo na pia afya kwa watumiaji wa mazao, lakini pia hata wakulima wenyewe. Na tumeshaanza ujenzi wa kiwanda hapa eneo la Dole Kizimbani. Tunatarajia kwamba utakamilika mwezi wa 10 na kiwanda kitaanza kufanya kazi rasmi hapa Zanzibar. Lakini kampuni tushasajili, tuko Zanzibar kamili na tunatambulika kisheria kama Plant Biodefenders ambao ni wazalishaji wa bidhaa za asili au organic products. Wazanzibari watanufaika kwa kiasi kikubwa ukizingatia Zanzibar ni kisiwa, ardhi sio kubwa sana. Kwa hiyo sisi Plant Biodefenders tumekuja kufufua au kupunguza matumizi ya athari kwenye udongo na kwenye kilimo, kwa sababu matumizi ya viuatilifu au pembejeo zenye kemikali zina athari kwenye udongo na kwenye mazingira zikitumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo ujio wetu sisi ni kutaka kurudisha ardhi na udongo katika hali ya asilia, lakini pia kuboresha uzalishaji ambao utakuwa unazingatia utunzaji wa mazingira, lakini pia utazingatia afya ya watumiaji wa bidhaa ambao ni wakulima na pia watumiaji wa mazao ambao ni sisi wote tunatumia mazao ya kilimo, iwe kwa chakula, iwe kwa ajili ya viwandani. Kwa hiyo matumaini ni makubwa sana kwa sababu ndo kiwanda cha kwanza cha organic hapa Zanzibar ambacho kinajengwa na kitaanza kufanya kazi mwezi wa 10 rasmi. Wakulima na Wazanzibari kwa ujumla wategemee fursa mbalimbali. Plant Biodefenders tunatengeneza ajira, mpaka sasa watu tumeshawaajiri na kiwanda kinaendelea kujengwa, watu wanaajiriwa, lakini pia mafunzo ya kilimo na fursa ziko mbalimbali, mawakala wa kusambaza bidhaa zetu. Kwa hiyo tumeshaanza kuwafundisha kwa mfano maafisa kilimo ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya na kwenye ward. Kwa hiyo tayari fursa mbalimbali na tunatoa fursa za uchumi kwa sababu kama kiwanda kipo, mnufaika sio Plant Biodefender. Hawa wakulima bado wanaweza wakawa ni mawakala, wanaweza wakawa ni wasambazaji. Kwa hiyo tumekuja kukuza uchumi ambao ni uchumi ambao utakuwa endelevu, lakini pia ambao unazingatia afya.
Mikopo yetu ya kilimo imegawika sehemu tofauti tofauti. Unaweza kuchukua mkopo wa pembejeo, unaweza kuchukua mkopo wa fedha, inategemea na wewe unataka kufanya nini, lakini unaweza kuchukua asset. Mfano unaweza kuchukua trekta, unaweza kuchukua boti, unaweza kuchukua mashine, unaweza kuchukua chochote ambacho unahisi mimi hichi kitaenda kunisaidia, na nafuu sana, 9% tu kwa mwaka ndo ambayo inaweza ikakusababishia wewe uondokane na kilimo kile cha jembe, lakini uende na kilimo kile ambacho kinaenda kuletea manufaa zaidi.
Sisi Wizara ya Kilimo tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba upatikanaji wa chakula na usalama wake uko chini ya dhamana yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu, kwa usimamizi wako kama mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, Wizara ya Kilimo tunaendeleza jukumu hilo kulifanya kwa kadiri tunavyoweza, Na Mheshimiwa, kwa yale mazao ambayo yanazalishwa hapa Zanzibar tumefanya jitihada mbalimbali kama vile ambavyo umejionea, na yale ambayo yanahitajika hapa Zanzibar lakini tunalazimika yapatikane, Mheshimiwa, tumekuwa tukifanya uratibu wa usimamizi kutoa vibali maalum kwa kuingiza mazao hayo ili wananchi waendelee kupata chakula kama vile ambavyo wanahitaji kupata kila siku.